Uzima au mauti viko katika uwezo wa ulimi. Hii maana yake, kwa kutumia ndimi zetu, unaweza ukamfanya mtu akaweza kuishi. Mtu aliyekuwa katika hali ya kufa anaweza akaendelea kuishi kwa sababu ya ulimi wako au kwa sababu ya maneno ya ulimi wake yeye mwenyewe au kwa sababu ya ulimi wa maneno ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia huyu mtu anaweza akafa kwa sababu ya maneno ya mtu mwingine au kwa sababu ya maneno yake mwenyewe. Ni kwa sababu ulimi umepewa uwezo mkubwa kuua au kuhuisha, kuua au kuhaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mpaka anatamka kitu, moyo ndo unaamua tamke nini. Biblia inasema kinachomtoka mtu ndo kile kilichoujaza moyo wake. Kwa mtu ukiona anatamka maneno ya kutia uzima watu wengine, ujue ndo yaliyojaa katika moyo wake. Na ukiona mtu anatamka maneno ya kuua watu wengine, inaweza kawa ni kuua vitu, inaweza kuwa ni kuua hata nafsi ya mtu, ujue ndo vilivyojaa moyo wake.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya ibada ya watoto na wanawake. Tunamshukuru Mungu na neno linatufundisha tuwe na ndimi nzuri, tuwafundishe watu habari za Kristo, tuwafundishe watu namna ya kutumia vizuri ndimi zetu ili tuweze kumwona Kristo. Tusitoe maneno mabaya ambayo yanaumba, maana maneno unapotamka yanaumba, lakini unapotamka maneno mazuri unampa Mungu utukufu.
Tulikuwa kwenye sikukuu ya wamama ambayo inaongoza kichwa kutumia ndimi zetu vizuri katika familia zetu, katika ndoa zetu na popote pale tunaposimama katika kuhudumu. Na wasii watu wote, sisi sote wa Kristo tunahitaji kutumia ndimi zetu vizuri katika kulea pia watoto, katika ndoa na katika maisha tunaoishi katika jamii tofauti tofauti, maana tunaambiwa kwamba ndimi zetu tunavyozitumia zinaumba baadaye. Kwa hiyo ndimi tuzichunge ili tuwe wawakilishi vema na Ukristo mwema katika maisha yetu yote.
Leo tulikuwa na sikukuu ya kina mama. Ni siku ambayo imekuwa ni nzuri sana, kwani tumepata somo zuri sana ambalo linahusu ulimi. Imetukumbusha namna ya kutumia ulimi ili kuweza kuzilinda nyumba zetu na familia zetu na taifa kwa pamoja.